Sawa sawa. Okay, tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea tena zawadi ya Sabato, tukaja mbele zake ili tuweze kumwabudu, na kama vile huwa tunasema ibada ni zawadi ya Mungu. Kuna zawadi Mungu alipea mwanadamu pale Edeni. Zawadi ya kwanza ambayo Mungu alipea mwanadamu, alimpea dominion, akampea kwanza, alimpea uhai. Namba 2 akampea utawala. Namba 3 akampea familia. Namba 4 akampea Sabato, na kupita kwa Sabato akampea pia mwanadamu ibada. Kwa hivyo kuja mbele za Mungu na kumwabudu ni zawadi. It's a privilege kwenda kuja mbele zake na kumwabudu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya ibada, Sabato takatifu, ambapo familia, wazee, watoto wanakusanyika. Ukisoma kitabu cha Joel chapter 2 anasema wakusanyeni wazee na watoto wanyonyao. Kwa hivyo hata watoto mnaitwa kuja katika ibada. Joel chapter 2 inasemaje? Watoto mnaitwa mkuja katika ibada. Joel chapter 2 tusome. Joel chapter 2. Joel chapter 2 16.
Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko,
Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko,
kusanyeni wazee,
kusanyeni wazee.
Kusanyeni watoto
Mnasikia watoto pia nanyi mnakusanywa. Mnasikia? Mnakusanywa mkuja mfanye nini? Endelea.
na hao wanyonyao maziwa.
Hata wale ambao wananyonya maziwa
Bwana harusi na atoke chumbani mwake,
ya bwana harusi atoke katika chumbani mwake.
na bibi harusi katika hema yake.
Kwa kifupi, hili ni kusanyiko takatifu. Kusanyiko la Sabato ni kusanyiko takatifu. Na katika mikusanyiko yote ambayo Mungu alikuwa ameamrisha Waisraeli, kusanyiko la Sabato ni moja ambalo limebaki na litabaki kuwepo. Kusanyiko la Sabato litaendelea kuwepo. Liliendelea hata kabla, baada ya Kristo kwenda kuja duniani na hata baada ya Kristo kufa na kufuka. Kusanyiko la Sabato liliendelea na litaendelea hata mbinguni. Kwa watoto msilale. Nataka tusome kitabu cha First Corinthians. Nataka tuangalie kuhusiana na Pasaka. Weekend hii ni kitu gani kinaendelea kule duniani? Dunia inasherehekea nini na makanisa wanasherehekea ile inaita Easter. Nataka tuweze kuangalia kuhusiana na masuala yanayohusiana na Easter na Passover. Tujue ukweli uko wapi. First Corinthians chapter 1, sorry, chapter 5 verse 7 and 8. First Corinthians chapter 5 verse 7 and 8. Kama kuna mtu anaweza soma haraka nitafurahia, hata kama atatumia simu. Kuna mafungu mengi tunaweza kusoma. First Corinthians, aliye na simu ambayo iko na vitabu Biblia ya Kiswahili ataharakisha sababu hatuna muda.
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale,
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa dogo jipya,
mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
kama mlivyo hamkutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa,
Kwa maana Pasaka yetu imekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
yaani Kristo.
8.
Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale,
Ati tuifanye karamu sio kwa chachu ya kale,
wala kwa chachu ya uovu na ubaya,
wala kwa chachu ya uovu na ubaya,
bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo.
bali kwa yasiyochachuka, ndio weupe wa moyo na kweli. Kwa hiyo hapa Paulo anaambia wa Korintho wajisafishe, waondoe ile chachu ya zamani Ili waweze kukula Pasaka, na anasema kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Kristo. Kwa hivyo Kristo ndiye Pasaka wetu. Kristo ndiye Pasaka wetu ambaye alitolewa na Mungu kama sadaka. Kwa hivyo saa ingine watu tunaona kama Mungu akituambia tutoe sadaka ni kama Mungu anahitaji hajafanya chochote. Unasikia Mungu ndiye ametoa sadaka. Sadaka ya kwanza ni Mungu alifanya nini? Alituambia tutoe, na Mungu hakututolea. Baada ya mwanadamu kuanguka, ni zawadi gani Mungu alipea? Sadaka gani Mungu alitolea watu? Ni Pasaka ambaye ni Kristo. Ya, kwa hiyo Mungu anapotuambia tutoe sadaka, saa ingine tunaona ni kama anahitaji kitu kubwa kwetu, lakini tunaona yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutoa sadaka, na hii sadaka ndiye Pasaka, ambaye Pasaka ni Yesu Kristo. Na hebu soma tusikie huyu Pasaka. Pasaka pia ni nini? Alikuwa nini wakati wa Agano la Kale? Katika Agano la Kale, soma kitabu cha Kutoka 12:21. Huyu Pasaka ambaye ni Yesu pia alikuwa anaitwa nani katika Agano la Kale? Kutoka 12:21. Mwenye anaweza soma haraka tafadhali, tusipoteze muda. Hata kama ni simu. Nafikiri mna simu ziko na Biblia ndani.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli
Hapo ndipo Musa akaita wazee wa Israeli na kuwaambia
na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje
ati mkamtwalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo na kumchinja.
Pasaka.
Kwa hivyo mwana kondoo is equal to Pasaka. Mnaona mpaka hapo eh? Mwana kondoo ndiye pia anaitwa Pasaka. Kwa hivyo mwana kondoo ndiye anaitwa pia Pasaka. So tunaposema kuhusu Pasaka hatumaanishi a certain holiday in the New Covenant, in the New Testament. Tunamaanisha kwamba sasa ni Kristo. Na sasa huyu Kristo alitolewa kwa nini? Ukisoma kitabu cha Genesis chapter 22 verse 7 and 8, Mwanzo 22 mstari wa 7 na 8. Genesis chapter 22 verse 7 and pia verse 8. Genesis chapter 22 verse 7 and verse 8.
Anasema Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Sasa hapa ni walipoenda kutoa kafara. Isaka akamwambia Abraham baba yake
akinena, babangu.
akinena, babangu,
Naye akasema, mimi hapa.
mimi hapa,
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo,
tazama moto upo na kuni zipo,
lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
basi yupo wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwana.
Ya. Kwa hiyo Mungu ndiye anapeana sadaka mwana kondoo ambaye ni sadaka ya kuteketea. Kwa hivyo Kristo ndiye Pasaka, ndiye mwana kondoo na ni kwa ajili ya kuteketea, burnt offering. Kristo ndiye mwana kondoo ambaye alitolewa kwa ajili ya burnt offering. Kwa hivyo Kristo alitolewa, huyu mwana kondoo inamaanisha kwamba anachomwa, anakuwa sacrificed, anatolewa kama burnt offering kwa ajili ya kuteketezwa kwa ajili yetu. Na pia Waisraeli walikuwa wamkule. Hebu soma hiyo kitabu cha Kutoka 12.
Walikuwa wanahitajika kumkula. Exodus chapter 12. Exodus chapter 12. Soma verse 8 anasemaje?
Watakula nyama yake usiku ule ule,
Watakula nyama yake usiku ule ule
imewekwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu,
imewekwa motoni. Kwa hivyo walikuwa wanakula ile mkate, yani mwanakondoo pamoja na mkate usiotiwa chachu.
tena pamoja na mboga zenye chungu.
Yeah, tena na mboga zenye uchungu. Kwa hivyo kulikuwa sio tu kumtoa huyu mwanakondoo, sio tu kumchoma, pia walikuwa wamkule huyu mwanakondoo pamoja na mkate usiotiwa chachu pamoja na mbegu chungu. Sasa hapa tunaambiwa kwamba tumkule. Tukirudi katika 1 Corinthians chapter 5 verse 8 tunaambiwa kwamba tuikule Pasaka, tumkule Pasaka yetu. Basi inamaanisha basi ni kumkula Kristo, inamaanisha kumkula Kristo. Sasa kumkula Kristo inamaanishaje sasa? Sababu tumesikia mwanakondoo ndiye Pasaka yetu na tunaitwa kumkula. Hii inamaanishaje? Na hii pia Kristo alisema alipokuwa na wanafunzi wake katika hiyo kitabu ya John chapter 6 verse 53 akasema, mtu asipo ula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake hana uzima ndani yake. Je, Kristo hapa anamaanisha cannibalism? Is Christ teaching cannibalism? Cannibalism ni kukula nyama ya watu. Unajua alipowaambia wanafunzi hivyo, wanafunzi wengi Wayahudi walidhani ya kwamba, yani hawakumuelewa Yesu, walidhani kwamba anafundisha kula nyama ya siku hizi kuna watu wanakula nyama ya watu, especially wachawi. Wachawi wanajulikana katika cannibalism. Hakuna mchawi hakuli nyama ya watu. Wachawi wanakula nyama ya watu. Katika wale ambao wanaenda kufanya, yani wanaenda kutumikishwa na shetani, kati ya wale ambao wanaenda kutumikishwa na shetani, wachawi ndio wanakula nyama ya watu, na hata saa ingine nyama za watu ambazo zimekufa. Saa ingine wanakula nyama ya watu ambao wako hai. Kwa hivyo Yesu hapa hafundishi cannibalism. Ukisoma kitabu cha hii inamaanishaje kumkula Kristo? Basi tunaambiwa tumkule Pasaka yetu. Je, inamaanisha kwamba tumkatakate Kristo kila mtu akule kabisa kabisa? Hapana, inamaanisha kwanza ni kumpokea Kristo kama, hebu some John chapter 1 verse 12 anasemaje? Bali anasema alikuja kwa walio wake, bali walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina la. Kwa hivyo ni kwa kumpokea na kupokea ndio kuamini jina la. Kwa hivyo tunampokea as a whole, we receive Christ as a whole. Na tunapompokea Kristo as a whole, hebu sikia vile dada yetu anasema anapoquote hiyo John chapter 6 verse 53 mpaka 63, tunaelewa, hatutaisoma saa hii, lakini kwa mfano verse 57 anasemaje? Kama vile mimi nakaa ndani ya Baba na Baba anakaa ndani yangu, vivyo hivyo lazima anasema pia, hebu isome tu John chapter 6 verse 7 alafu verse 63, John chapter 6 verse 57 na pia 63. Yeah, soma tu.
Chapter 7.
Yeah.
As the living Father hath sent me,
As the living Father has sent me,
and I live by the Father, so he that eateth me,
and I live by the Father, so he that eateth me,
even he shall live by me.
even he shall live by me. 63.
The 3. It is the Spirit that quickeneth,
Ni roho atia uzima,
The flesh profiteth nothing.
mwili haufai chochote.
The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Maneno ambayo nawaambia ni roho. Sasa hiyo inamaanishaje? Hebu sikia vile katika 1SM, andika tu 1SM page 249.3, 1SM page 249.3 anasema hivi: Christ is not here referring to his doctrine but to his person, comma, the divinity of his character. Kwa hivyo Christ is not here, Kristo hapa katika John chapter 6 verse 57 hazungumzii mafundisho yake, bali anazungumzia nafsi ya uungu wa tabia yake. Kumekuwa na hapa Mungu asaidie, especially sisi ambao ni reformers, kwa sababu ya kujua maandiko mengi, saa ingine tunakosa kutofautisha kati ya the written word na the living Christ. Kuna doctrine ambayo inakuwa interpreted vibaya. Kuna doctrine ambayo inakuwa interpreted, yani inakuwa misapplied. Doctrine ya Christ and his word. Umesikia hiyo doctrine watu wengi wakisukuma Christ and his word? Ulisikia ikitajwa hata kule tukiwa kwa mkutano Sunday? Christ and his word, yani Christ in his word. Wanamaanisha kwamba Kristo anapatikana tu katika doctrines. Unasikia? Hiyo ni fundisho imebeba most of the reformers. Wao wanaona tu Kristo kama the written words. Lakini hapa Yesu hazungumzii his doctrine, anazungumzia his person, the divinity of his character. Kwa hivyo anapotuambia tumkule, sio tu kupokea maneno yake, bali ni kumpokea yeye mwenyewe, ya kumpokea yeye mwenyewe, kumpokea yeye mwenyewe as a personal savior. Hebu sikia vile anasema Desire of Ages page 389.3 inasema to eat the flesh and drink the blood of Christ, ati kukula mwili na kunywa damu ya Kristo is to receive him as a personal savior, ni kwa kumpokea kama mwokozi wa maisha. Washu, unasikia? To eat the flesh and drink the blood of Christ, kukula mwili na kunywa damu ya Kristo is to receive him as a personal savior, ni kwa kumpokea kama mwokozi, mwokozi wa maisha, mwokozi wa pekee. Believing that he forgives our sins, tukiamini kwamba anasamehe dhambi zetu, and that we are complete in him, ati ya kwamba sisi sote tumekamilika ndani ya. It is by beholding his love. Unasikia sasa ni kwa njia gani? Sikizeni vizuri sana. It is by beholding his love, ni kwa kutazama upendo wa, by dwelling upon it, kwa kudwell katika upendo huo, by trusting in it, by hii nimeandika by drink ni kwa kuikunywa upendo wa, that we are to become partakers of his nature, ili tuweze kuwa washirika wa tabia ya. So hapo chini, so Christ is no value to us if we do not know him as a personal savior. Kwa hivyo Kristo hana thamani kwetu ikiwa hatu mtambui kama mwokozi wa maisha. We must feed upon him. Lazima tufanye nini? Tumkule. Receive him into the heart, tumpokee katika moyo, so that his life becomes our life, ili maisha yake yawe maisha ye. His love, his grace must be assimilated, ati upendo wake, neema yake iweze kufanya nini? Kuwa yetu, assimilated, iwe yetu.
E.J. Waggoner katika kitabu kinaitwa Glad Tidings, Glad Tidings, na hizi vitabu ziko mkizihitaji. Glad Tidings page 81 anasema hivi. E.J. Waggoner, Glad Tidings page 81 anasema hivi. Ana quote John chapter 1 verse 12, ana comment katika John chapter 1 verse 12 ambayo imesemaje? John 1:12 inasemaje? Bado wote waliofanya nini? Wabui John 1:12 ndio Waggoner ana quote. Ikasemaje John chapter 1 verse 12? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa ndio wale waliamini jina la kwa mpaka hapo, ikiwa wote ambao walimpokea aliwapa uwezo na ni wale waliaminio jina lake. Kwa hivyo kupokea inamaanishaje basi? Tukiwa tuna hiyo verse John 1 verse 12 inasema, as many as received him, to them gave he the power to become the sons of God, those, them that received his believed on his name. Sasa nataka tutumie just equation tukiwa tuna hiyo John chapter 1 verse 12, what is now to receive? John 1:12 ikasema, as many as received him, to them he gave them power to become the sons of God, them that believed on his name or in his name. So what is to receive? Yeah, asante. Unaongea polepole ni kama una guess. Receiving is equal to believe. Receiving ukitumia hiyo two verse is equal to believe. Sasa E.J. Waggoner katika Glad Tidings page 8 anasema hivi, to believe in his name is to believe that, kwanza anasema believing is receiving, anaweka heading believing is receiving. Yeah. To believe in on his name is to believe that he is the Son of God. Ya kwamba kuamini katika jina lake ni kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu. To believe that he is the Son of God, kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu means to believe that he is come in the flesh. Ati kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu ni kuamini kwamba amekuja katika mwili. Wapi sasa kwamba wapi, na naona attention yenu inachukuliwa. Narudia tena, to believe in his name is to believe that he is the Son of God. Kuamini katika jina lake ni kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu. To believe that he is the Son of God means to believe that he is come in the flesh. Ati kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu ni kumaanisha kwamba amekuja katika mwili. Wapi tunasoma katika Bible ya kwamba kila roho ikirio kwamba Kristo amekuja katika mwili ni roho ya Mungu? First John chapter 4 verse 3 hapo 2, 3 and 4. Roho mpinga Kristo inasemaje? Inakana hivyo. The spirit of the Antichrist inakana kwamba Kristo hajakuja katika mwili. So spirit of true Christianity ina confess ya kwamba Christ is come in the flesh, our flesh. Na ile ya kukiri kwamba Kristo hakuja katika mwili sana sana tunaiona ndio foundation ya kanisa la Katoliki. Kanisa la Katoliki linafundishaje msingi wake? Immaculate Conception of Virgin Mary, kuonyesha kwamba Mary alizaliwa na mama yake akawa freed from the original sin. Kwamba sasa Mary alikuwa na mwili mtakatifu. Kwa sasa ule mwili ambao Kristo alichukua kwa Mary ulikuwa bado ni mwili mtakatifu. Kwa hivyo Kristo hakuchukua na mwili, hakuja na mwili wetu foreign. Lakini ndio sasa ati tunahitaji Maria atuombee, watakatifu watuombee, hata makuhani, mapriest, maaskofu wafanye nini? Watuombee. Hiyo ni very dangerous doctrine, inamweka Kristo bali pamoja, bali sana na si lakini true Christianity inafundisha kwamba Kristo amekuja akawa sisi, he is come become us. Hiyo ni Hebrews chapter 7 verse 26 anasema kwetu. Hebrews chapter 7 verse 26 anasema we have the high priest who became us. Tuko na kuhani ambaye alifanyika sisi, he became us. So Christ became us. He is coming in the flesh. So he is so near to us. He is very near, ako ndani ya kila, ako ndani ya mwili. Hebu sikia vile Yohana anaendelea kusema hivi. To believe that he is the Son of God means to believe that he is come in the flesh, in human flesh, in our flesh, for his name is God with us. Jina lake anaitwaje? John Matthew chapter 1 verse 23 ataitwa Emmanuel, God with us.
So to believe on his name means simply to believe that he dwells personally in every man in all flesh. Hiyo ni Waggoner katika kitabu kinaitwa Glad Tidings page 81 akinukuu John chapter 1 verse 12. Sasa na sasa akiingia katika in our flesh, si aliishi, ataishi yale maisha aliishi katika 2000 years ago. Kristo akiingia in the flesh today ataishi tofauti na vile aliishi 2000 years ago. Si Kristo ni yes, he is the same yesterday, today and forever. Hebrews 13 verse 7. Kwa hivyo akiingia ndani yetu, basi maisha yake yatakuwa reproduced in us. Na hii ndio sasa tunaita tumaini la utukufu, ya kwamba huyo Kristo alikuja akachukua binadamu akaishi maisha matakatifu akaangikwa juu ya msalaba akafa na akarudi kwa Baba ya akiwa mshindi. Kwa hivyo sasa tukimkubali saa hii ujumbe, tukikubali Christ our righteousness message aingie ndani yetu saa hii, si inawezekana tukisurrender kwake basi arudi reproduce maisha yake ndani yetu, ambayo maisha ya Kristo sasa nasi ni maisha gani? Romans chapter 2 verse 5 to 9 anasema kwamba he was obedient unto death, even the death of the cross. Maisha ya Kristo ni maisha ya self surrender in order to obey the commandments of God. Wafilipi chapter 2 verse pale ukianzia verse 5 to 11 inamwelezea vile tunaambiwa tuwe na nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kushikamana na, bali alichukua umbo letu na alipoonekana mfano wetu akawa mnyenyekevu hata na mtiifu mpaka mauti ya msalaba. Ya, kwa hivyo maisha ya Kristo tunaweza yasema na jina moja ni maisha ya obedience to the commandments of God. John 15 verse 10 nasema, "I have kept my father's command." Lakini kile kilimwezesha at least the commandments of God, John chapter 14 verse 9, 10, 11 anasema kwamba the Father was in him and he was in the Father. Baba alikuwa ndani yake na yeye alikuwa ndani ya Baba. Kwa sababu sasa Kristo akiwa in our humanity kukaa ndani ya Father, basi ni Father alikuwa anakaa ndani ya Kristo, na through the Holy Spirit the Father akamwezesha the Son to live the life of obedience to all the commandments of God na akatimiza all the. Kwa hivyo obedience is not as a effort, is not our own effort, our personal, our only effort. Obedience ni kupitia sana sana kwa kusurrender na pia our own effort. Kwa hivyo tunasurrender kwa Kristo, anaingia ndani yetu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sasa naye Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu anasaidia our bodies, our weak bodies, our bodies tunasukumwa, tunavutwa kuobey. Kwa hivyo it is possible our flesh kuobey ikiwa inaendeshwa na kuwa controlled by the Holy Spirit. Yeah, na ni keeping all the Ten Commandments kama vile Yesu alizishika amri zote 10 ikiwemo hata ya nne ya Sabato. Sasa kuna hii holiday ambayo inaitwa Easter holiday. Hii holiday kwanza niseme hivi, wanafunzi hawakuwa na public holiday inaitwa Easter. Hawakuwa na public holiday ambayo inaitwa hii. Wanafunzi walikuwa wanasherekeaje ama tunasherekeaje kuhusu the death of Jesus? Baada ya kuamini Yesu, tunasherekeaje kifo cha Kristo? Na hii tutahitaji kujua wale ambao tumebatizwa. Romans chapter 6 verse 3 na 4 anasemaje? Nasi tulifanya nini? Mlizikwa pamoja naye katika njia ya ubatizo na mkafufuka pamoja naye katika upya uzi. Kwa hivyo it is through baptism, Mkristo ni kupitia kwa kubatizwa, ubatizo wa maji mengi, anasherehekea anakusulubishwa pamoja na Kristo, anazikwa pamoja na Kristo na anafufuka pamoja na Kristo katika upya uzi. Kwa ubatizo wa kweli ambao makanisa ambao wanasherehekea Easter leo wamekataa, ndio hatua ya kwanza ya kusherehekea kifo cha Kristo. Tunasherehekea kifo cha Kristo kwa kumwamini Yesu na kubatizwa. Tunazaliwa katika roho na katika yeah, we are born of the water and of the Spirit. Kitu kingine ambacho tunasherehekea the Death and the burial of Jesus ni kupitia kama Kristo, kama kanisa kukula Lord's Table. Na Lord's Table tunaikulaje? Tunajua vizuri Lord's Table tunakula mkate ambao haujatiwa chachu na unfermented wa waini, na pia tukitawadhana miguu. Hiyo yote inatukumbusha kile ambacho Kristo alifanya pale Gethsemane, pale haya chamba, kutawadhana miguu, kukula mkate ambao haujatiwa chachu na kukunywa mzabibu ambao haujachacha. Na hiyo tunaifanya how often? Biblia inasema kwamba mitume alikuwa na break karibu kila siku, daily they were breaking the bread. Kwa hivyo hii haijawekwa kama kipindi fulani. Kanisa halina sheria fulani ambayo inasema lazima muwe mnakula Pasaka wakati fulani. Mnaweza panga hata nyinyi mjiwekee upande kama sisi hapa tunaifanya si ni quarterly. Kwa hivyo hii sherehe ya Passover ambayo inafanywa yearly ama Easter sio agizo la Mungu, sio commandment ya Kristo, ni commandment ya watu. This is a tradition of men. Na hii Paulo aliona, hebu soma kitabu cha Wagalatia chapter 4. Wagalatia chapter 4, Paulo aliona hii ikiingia katika imani ya Kristo. Wagalatia chapter 4 ukisoma verse 8 to 10. Wagalatia chapter 4, Kashu, Wagalatia chapter 4 verse 8 to 10.
Howbeit then, when you knew not God,
Ati wakati hamkumjua Mungu,
you did serve unto them which by nature are not gods.
Mliwatumikia wale ambao kwa asili sio miungu,
But now,
lakini sasa,
after that ye have known God,
baada ya kumjua Mungu
or either are known of God,
au kujulikana na Mungu,
how turn ye again to the weak and beggarly elements,
kwa nini murudie tena mambo manyonge?
Whereunto ye desire again to be in bondage?
Kwa nini mnataka kurudi tena katika utumwa?
You observe days,
Sasa sikiza hiyo verse 10.
You observe days,
Mnatazama siku, miezi,
and months, and times,
nyakati
and years.
Na miaka. Kwa hivyo watu wa Galatia kabla wahubiriwe na Paulo Injili walikuwa wanatazama siku, nyakati, miezi na miaka. Na ukumbuka Wagalatia walikuwa kina nani kabla ya kumwamini Yesu? Walikuwa watu wa mataifa. Tunasema hivi basi, watu wa mataifa walikuwa wanaabudu miungu mingine kupitia kwa observe sacred days, sacred months, sacred times, sacred years. Tunaweza conclude hivyo correctly. Wagalatia chapter 4 verse 8 akasema kwamba mlikuwa mnafanya nini? Mnaitumikia ile ambayo sio miungu. Na verse 10 anatuambia ni kwa kuobserve days, months, times and seasons, years. Kwa hivyo hiyo ni maanishaje? Basi watu wa mataifa wa Galatia wakiwa pale walikuwa na mazoea ya kuobserve those. Kwa mfano katika days walikuwa na miungu, walikuwa na abudu sayari. Si ukisoma kitabu cha Deuteronomy chapter 4 verse 18 pale, si kuna mahali Musa anaambia Waisraeli msije mkafanya nini? Mnapolitazama jua mkalifanya nini? Mkashawishiwa kufanya nini? Au mwezi au nyota. Si mnaona basi watu wa mataifa walikuwa wanaabudu gods of nature ama miungu ya asili kwa ku observe days. Kwa mfano sun god alikuwa anaabudiwa the first day of the week, na hapo ndipo Sunday worship ilitoka. Tuesday alikuwa wanaabudu mungu gani? Moon god. Monday, jina Monday ikafanya nini? Tuesday ilikuwa ni sayari, nyota. Wedding ilikuwa ni wedding day.
Zeus ilikuwa bado ni sayari free hizo zote. Saturn kalikuwa ni kale ile dunia. Kuna tukisoma tulikuwa tunasoma kwamba kuna 9 planets. Sijui kama wameendelea wakidiscover zingine. Kwa hivyo unaona sasa, kwa hivyo walikuwa wanaabudu kila siku Mungu furaha. Pia tukuja sasa kwa seasons. Seasons, watu wa mataifa walikuwa wanaabudu sana sana miungu. Kuna miungu alikuwa amepea katika seasons, especially wakati wa season inaitwa spring. Spring ni wakati mwaka wa Wayahudi unaanza. Mwaka wa Wayahudi ulikuwa unaanza spring, ambao ulikuwa unaitwaje mwezi wao wa kwanza? Ha? Abibu ama ha? So, kipindi hiki na leo niliangalia Google nikauliza, je, Pasaka ya Wayahudi inakuja lini? Nikaona ilikuja tarehe 12 mpaka tarehe 20 hii mwezi. Unaona sasa hii kipindi ni spring. Yesu alikufa kipindi gani? Mwanzo wa si Pasaka ilikuwa ni the first month of the Jewish calendar. Sikusoma Exodus chapter 12 verse 14 anaambia kwamba hii ndio itakuwa mwanzo wa miezi ye. Kwa Passover ilikuwa ndio mwanzo wa miezi ya Wayahudi. Kwa sasa watu wa mataifa mwanzo wa miezi yao wakati wa spring walikuwa wanaabudu goddess anaitwa Easter. Easter alikuwa ni goddess wa fertility. Easter alikuwa ni goddess wa fertility.
Nasema hawa ni nani?
Watu wa mataifa sasa. Watu wa mataifa wa Wayahudi walikuwa na Passover ambayo ilikuwa ni mwanzo wa miezi yao. Unaona sasa? Exodus chapter 12 mnaenda kusoma hiyo. Akaambia hii ndio itakuwa mwanzo wa miezi yenu, mwanzo wa miezi yenu. Kwa hiyo Passover ya Wayahudi ambayo ndio mwanzo wa miezi yao, pia kwa watu wa mataifa walikuwa na yule ambaye wanainua kama mungu wao ambaye alikuwa anaitwa goddess, ambaye alikuwa anaitwa Easter, ambaye alikuwa ni goddess wa fertility, goddess wa fertility, ambaye huyu goddess wa fertility hata katika Agano Jipya tunamsoma sana sana. Ukisoma kitabu cha Ezekiel chapter, hata Jeremia alikuwa anamuita the Queen of Heaven, Queen of Heaven. Tusome hiyo Jeremia na pia Ezekiel. Soma Jeremia chapter 7 verse 18 na Jeremia chapter 4 44 verse 18 and 19. Soma Jeremia chapter 7 verse 18 na Jeremia chapter 44 verse 18 and 19.
Jeremia 4 verse
Jeremia chapter 7 verse 18 na Jeremia chapter 44 verse 18 and 19.
5 verse 18 inasema, the children gather wood,
Watoto huokota kuni,
the fathers kindle the fire,
baba anawasha moto,
and the women knead their dough
wanatengeneza inaitwaje duka kwa Kiswahili? Wanakanda uga.
to make cakes to the Queen of Heaven.
Unasikia sasa, huyu goddess bado anaitwa the Queen of Heaven, alikuwa anaitwa Queen of Heaven wakati wa Jeremia. Na 44 verse 18 and 19.
Lakini tulipoacha kuifukizia uvumba malkia wa mbinguni
Ehe, Mariki, kwa hivyo
na kumiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa.
19.
Nasi tulipofukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, je, tulifanyisia mikate ili kumwabudu na kumiminizia mamimiko waume zetu wasipokuwapo?
Unasikia sasa, huyu anaitwa The Queen of Heaven, na kuna cakes. Sasa huyu goddess of fertility, saa hii wale ambao wanafuatilia sana sana mambo ya Easter wanakuwa na nini na nini. Umewahi kuna watu ambao wanatoa mayai yakiwa decorated eggs. Umewahi sikia kuhusu bunnies, Easter bunnies, Easter eggs na Easter rabbits? Hizo hazina uhusiano na kifo cha Kristo na kufufuka kwake. Hizo zina uhusiano na fertility. Kwa hivyo kama kuna wakati wa kahaba unafanyika ni wakati huu. Wakati huu hii ni goddess ya fertility ambayo huwa inainuliwa kipindi hiki. Na hii goddess hata Waisraeli walipoanguka walikuwa wanatolea kafara, wanatoa makafara kwa asubuhi. Tukasikia kwamba Jordan ilikuwa imewekwa wakfu kwa ajili ya goddess anaitwa Ashtoreth. Kule Asia Minor, Acts chapter 19, kulikuwa na goddess anaitwa Diana. Kwa nini kanisa la Roma linainua mama Yesu? Anainua hata anaitwa the mother of God. Hata Yesu itabidi atuombewe na huyu mama wa Yesu. Unajua bado that is the goddess. Anainuliwa kama goddess. Kule kuzimuni kuna mama anaitwa Malkia wa Kuzimu. Nimewahi sikia sana hata wasichana wengi wanaochukuliwa wanaenda kuzimuni. Kuna wengine wanaenda kufanywa malkia wa kuzimu kule. Malkia ni mtu wa kawaida, lakini amejawa na mapepo, amefanywa, amechajwa, akawa anaweza kuja na ingia hapa na akae hapa hata kwa tumefu. Ni binadamu wa kawaida, ni mama wa kawaida, ni msichana wa kawaida, lakini anafanyiwa uchawi hiyo, anafanyiwa kila kitu sasa. Na wale malkia wa kuzimu sana sana ndio wanatumika kuchukua watoto. Mwasikia kuna watoto wanazaliwa hospitali wanakuwa wamekufa wengi. Siku hizi mahospitali sana sana watoto wengi wakizaliwa wanakufa. Saa ingine sio kwamba ni watoto wanakufa, saa ingine ni wanakuja wanachukua yule wako na wanaweka kidoli, kidoli ambacho kinafanana mtoto wa sasa wako, anachukuliwa anaenda kutolewa kafara kule kuzimu. Sasa unaachiwa kidoli hiki sasa. Sasa unaomboleza ati mtoto wako amekufa, na unajua mostly hata watoto wale wanakufa masarini huwa hata huendi kuzika nyumbani, si unakiacha tu kizike tu huko. Kwa hivyo kuna biashara inafanyika sana sana, na hawa sana sana ambao wanaitwa malkia wa kuzimuni ni watu ambao wamechukuliwa, wamefanyiwa, wanatumikishwa na shetani, wanafanya kazi sana sana ya kuchukua makafara, kufanya maabortion hizo zote, kwa sababu kuna biashara kubwa sana inaendelea katika kule kuzimuni ya watoto wachanga. Nasikia mambo ya abortions, watoto wengi wanapotea wakiwa wachanga, na wale watoto huenda wanaenda wanakaushwa, saa ingine mafuta yao ndio sana sana inachanganywa na uchawi, inatumika kama ushirikina. Na hii mafuta ndio sana sana unasikia tena mapasta wanaenda kununua, inaitwa mafuta ya upa. Yale mafuta mnasikia ati yanauzwa na wahubiri kule, mafuta ya upako, watu wajihadhari sana nayo. Mafuta yale yanatokana na hizo kafara. Wakati wa Agano Jipya kuna wakati watu walikuwa wanapea wanatoa watoto wao kafara. Kwa hiyo tuelewe kuna uchawi, kuna ushirikina unaendelea mwingi sana, especially hizi vitu watu wanaita za upako. Asubuhi ulitufundisha kuhusu chumvi ya Elisha. Unajua siku hizi pia kuna chumvi za upako, wanatumia chumvi ya upako ambayo inakuja inatumika, inakuja unauziwa ama unapewa, unaenda kumwaga mwaga. Unaona, baada ya Elisha kutengeneza chumvi ile ama kutengeneza maji akitumia yale chumvi, kuna mahali pengine katika Bible tunasoma hiyo ikuja kurudiwa tena, ikawa sasa ni kitu kinainuliwa katika huduma ya kwamba sasa watu wanapewa chumvi ili kama vile, kwa sababu chumvi sasa ikawa ni kitu kitakatifu. Kwa hivyo kuna hii biashara inaendelea. Kwa mfano wakati wa Peter, si vitambaa vya Peter vilikuwa vinaponya watu? Si mtu angeshika mavazi ya Peter, si alikuwa anaponya? Sasa lakini hatukupewa ruhusa ya kutengeneza kufanya hiyo kuwa Ni Biblia haijatupea kwamba, haikusema kwamba sasa mavazi tuitumie kama upa.
Wako.
Sasa tuwe tunauzia watu vitambaa, ama hamjui biashara vitambaa ilitoka wapi? Vitambaa vya upako ambavyo wahubiri wanauzia watu ni kwa sababu ya ile Pita, wanasema kwa sababu kitambaa cha Pita kilikuwa kina ponya watu. Kwa hivyo tunaweza ombea vitambaa na tuuzie watu ambazo ziwe zinafanya nini? Vitambaa vya upako, hiyo ni biashara inaendelea sana. Kwa hivyo point ni hii, hizi vitu ni kuna makafara yanaendelea, na watu wasipojua siri hii, especially kura katika makanisa ya Jumapili, udanganyifu mwere umeendelea sana. Kwa hivyo point ilikuwa ni kwamba only one holiday ambayo Mungu ametupea, sasa imebaki ni Sabato na pia Makabi. Passover yake uhalisia uliishia msalaba, na hii ndio Paulo anasema katika Wakolosai chapter 2 verse 60, mtu asiwahukumu kwa vyakula. Hiyo vyakula ni vyakula gani? Si ni Passover, si walikuwa wanakula mwana kondoo, vinywaji, alafu kitu gani kingine? Sikukuu. Si wakati wa Passover kulikuwa na high Sabbath na pia Saba. Kwa hivyo hiyo hatuna sasa, hatufuati hiyo ya mambo ya, hatufuati Passover as a holiday, lakini Christ who is now our Passover ndiye tunamkula na tunamkula kwa imani, pia tunabatizwa katika maji mengi, na kama kanisa tunasherehekea Lord's Table ambayo sio yearly, ni as often as we do. Yeah, kwa hivyo ieleweke hivyo, ieleweke. Yeah, kwa hivyo sasa turudi katika the Lamb tukimalizia. Kristo, tunasikia kwamba sasa this Pasaka anaitwa pia the Lamb na ni kwa ajili ya burnt offering. Ni lini Kristo aliweza kutolewa as the Lamb of God? Nani anaweza guess ni lini? Kashu, Kristo alitolewa kama mwana-kondoo wa Mungu. Ni lini Kristo alitolewa kama kondoo, the Lamb of God?
Lini?
Ni pale msalabani ama ni kabla ya msalabani?
Kabla.
Ni kabla. Sababu tunasoma katika First Peter chapter 1 verse 18 to 20. Anasema kwamba he was foreordained before the foundation of the world. Alafu in these last days akawa manifest, na Revelation chapter 13 verse 8, the Son, the Lamb of God, ambaye anasema kwamba kila na wote ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo watamsujudu. Yeah, ambacho kiliandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kwa hivyo sasa tunahitaji tumuone Christ as our lamb akiwa present continuous. He was the Lamb of God, he is, and he will become the Son of the Lamb of God. Sasa tumalizie na sehemu ya unabii. Revelation chapter, ili tuweze kushinda the beast, the image of the beast na the mark of the beast, ili tuweze kushinda the beast, the image, the number, the mark. Tunajua the final test itakuwa ni gani? The test of the mark of the beast, ambaye sasa ndio huyu mnyama ambaye tunajua ni the purple power, ambaye ataabudiwa baada ya sanamu yake kutengenezwa. Na sanamu tunajua ni muunganiko wa Uprotestanti wote ukishikana na serikali za dunia kuanzia Marekani, ambao watakuja kulazimisha ibada ya huyu ambao ni sand worship. Wakati sand worship itakuja kulazimishanwa as a law, itakuwa sasa the mark of the beast. So wakati wa mwisho, hii ni unabii tunajua, wakati huyu anafanana na mwana kondoo, lakini anakuja kuongea kama Maana kwa Protestant America inakuja kubadilisha msimamo wa Kiprotestanti, na mjue msingi mkubwa wa Kiprotestanti ni upi, ama misingi mikubwa ya Kiprotestanti kwamba ni kanisa bila pa kanisa bado iko na Kristo kama kichwa, msingi wake na kichwa cha si makanisa ya Kiprotestanti 2017 walisema the protest is over, muunganiko wao viongozi sasa wakachukua papa kama their head. Kwa hivyo unaona sasa wameanguka mtihani wa kwanza wa kukataa kuinua Kristo as the head of the church, wanainua Pope as the head of the. Msingi wa pili wa Kiprotestanti ni separation between church and state. Sasa hiyo ndio inakuja sasa kubomolewa hawa, na pia hawa makanisa ya Kiprotestanti hapa pia tumesikia vile wanashikana na mambo ya mizimu, kama ni miujiza wanaenda kupewa pete za miujiza, zingine zinaonekana na kuna pete pia zinaingia ndani ya mwili. Sio kama kuna kujua kuna pete, na hizi pete ni majini. Sio kama unafahamu ya kwamba hizi pete ni majini. Hizi pete ambazo wanafanya miujiza nazo ni maji. Majini yanaweza kuchukua umbo lolote. Jini inaweza wekwa ndani ya pete, iingizwe ndani ya mwili, ingine ni ya kuonekana. Sasa unaona wahubiri wengi na makanisa mengi, viongozi wameanza kushirikiana na majini, mapepo, na mapepo yanafanya miujiza kwa niaba yao. For example, hii ya kusema aguka, unaagushwa. Unaona hizi. Sasa unafikiri step ya mwisho ni gani watakuja? Ni kutafuta civil power. Civil power, civil power. Makanisa yakishikana na serikali na wakishikana na serikali, basi point ni hii, wale watashinda watasimama na nani? Sasa hiyo ndio point, sababu hii ndio fundisho letu. Revelation 14 verse 1 inasemaje? Revelation 14 verse 1. Kisha nikaona huyo nani?
Kondoo.
The Lamb amesimama wapi? Mount za pamoja na akina nani?
Mount Zion. 144,000.
Unaona sasa bado mwanakondoo anakuja kuonekana future, na huyu mwanakondoo ndiye atasaidia watu wake kusimama against the beast and his image and the number of his name. Twende Revelation 17. Revelation 17 tunasoma kuhusu mwanamke kahaba ambaye ni makao makuu kanisa la Rumi duniani, makao hiyo ni Ufunuo 17:18, anasema yule mwanamke ni ule mji ambao unaendesha wafalme wa dunia. Ufunuo 17:11 inasema kwamba zile pepo 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea mamlaka ambao watapokea mamlaka kama wafalme kwa muda wa saa moja pamoja na nani? Huyu mnyama. Kwa hivyo serikali za dunia, United Nations, zinaenda kupea huyu mnyama nani? Mamlaka yake. Huyu mnyama naye ni nani? Mnyama wa nne, Daniel chapter 7 verse 23, ufalme wa nne dunia. Kwa hivyo ni one world governance ambayo inaendeshwa na huyu mwanamke. Huyu mwanamke sasa ni nani? Si ni kanisa la Rumi. Sasa linaendeshaje serikali? Kupitia vyama vya kisiri. Kwa mfano kuna the Order of the Jesuit ilitengenezwa mwaka gani? 1540, na mtu anaitwaje? Ignatius Loyola. Mnajua chama kingine cha kisiri? Kuna chama kinaitwa Illuminati kilitengenezwa mwaka gani? 1776, wakati mwaka ambao Marekani inatoa independence 1776, Adam Weishaupt kule Germany akatengeneza chama kingine cha kisiri kinaitwa Illuminati. Na mwera Illuminati ni uchawi ambao umeboreshwa. Uchawi ambao umeboreshwa, uchawi ambao umeboreshwa. Pia hapa kuna vyama vingine kama vile chama cha Masoni. Kwa sasa point ni hii, Ufunuo 17, twende katika Ufunuo 17:14. Inasemaje? Hawa wanafanya vita na nani? Soma usikie. Zile pepo 10 wanafanya vita na nani?
Anasema, they shall make war with the Lamb.
Unasikia tena Lamb imetokea tena. Ati hawa hizi pepo 10 watafanya war with who? With the Lamb.
And the Lamb shall overcome them.
Ati Lamb atawa overcome.
For he is Lord of lords
Maana yeye ni Bwana wa mabwana,
and King of kings,
mfalme wa wafalme,
and they that are which With him are called and chosen and faithful.
Na wale walio nao ni wale wameitwa
Hallelujah.
wakateuliwa. Sasa akina nani hawa ambao wako na mwana kondoo? Nani anaweza guess? Ukijumlisha hiyo, ukilinganisha na Revelation 14 verse 1. So the 144,000 are the called, the chosen, the faithful. Na hao ndio watasimama na the Lamb upon Mount Zion. Si basi unaona Revelation 17 na Revelation 13 ni kitu kimoja. Mnaona hiyo picha? Revelation 13 tunaona 144 with the Lamb. Baada ya the beast, the image, the number, the mark, the number. Revelation 17 tunaona tena mwanakondoo na the called, the chosen, the faithful wakifanya vita na the ten ho. Kwa muone hapa sasa, mnafikiri shetani na hii system inapea nani nguvu? Mamlaka ni the kings. Kings of the earth ndio wanapewa mamlaka. Kings ndio wanapewa mamlaka, na mtarajie kuwe na madictators wengi duniani. Mafalme, viongozi wa dunia mtarajie wawe madictators, sababu wanapewa mamlaka. Msifikirie Ruto wako peke yake, na hii ndio shida ya Kenya, hawaelewi prophecy. Kuna wale ambao wanafanya nini? Wanamsukuma, wanamtia nguvu, wanamwambia endelea, usiogope. Naona sasa hata wakifanya makelele, wewe endelee, sababu lazima viongozi wa dunia wapewe mamlaka ili wafanye vita na nani? Na the Lamb. Lakini Lamb in the person of his followers, the 144 na Ufunuo 12:17, the dragon will make war with the remnant which keep the commandments of God and have the testimony of who? Revelation 16 verse 13 to 16. The three unclean spirits zinaendea kina nani? The kings of the earth, kuwakusanya kwa ajili ya ile vita kuu ya mwana ya God Almighty, ya Armageddon, ya Mungu mwenye enzi. Ni kitu gani kinaonyesha kwamba Mungu ndiye mwenye enzi? Ni kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Na kitu gani Mungu alipeana kama ishara ya uumbaji? Saba. Kwa wanaenda kufanya vita na Sabato ambayo inamuinua Mungu kama, lakini hatuogopi sababu mwana-kondoo atakuwa nasi. Sasa nataka tumalizie vile mwana-kondoo atakuwa na sisi, mwana-kondoo atakuwa na sisi, mwana-kondoo atakuwa na sisi. Tumalizie, hebu some katika Revelation chapter 7 9, inasemaje?
Revelation chapter.
7 verse 9.
Baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana
Nikaona tazama mkutano mkubwa sana,
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
hakuna mtu. Aha,
watu wa kila taifa na kabila na jamaa
ya watu wa kila kabila na jamii, kabila na jamaa na lugha,
na lugha, wamesimama mbele ya kila kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo.
aha, na mbele za tena unasikia mwana-kondoo mbinguni, aha,
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao,
amevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao,
wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi.
wokovu na Mungu wetu. Enda verse 14 sababu ya muda.
Nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe?
Yeah.
Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Yeah. Ehe, wanatoka katika ile dhiki ile kuu,
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo.
wamevua mavazi yao. Unasikia wanafua mavazi yao katika mavazi ya mwana.
Damu ya Mwana-Kondoo.
Mavazi ni tabia.
Tabia.
Verse 17 nasemaje?
17 inasema, maana huyo Mwana-Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi
Ehe, mwana-kondoo katikati ya kiti cha enzi atawachunga.
atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai.
Unasikia pia mbinguni mwana-kondoo atatuongoza katika maji, chemichemi ya maji yenye uhai.
Uhai.
Unaona sasa basi Sio tu naendelea kwanza malizia.
Na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Basi inamaanisha hivi, Saa hii kama saa hii hatuongozwi na mwanakondoo, unafikiri tutafurahia mbinguni uongozi wake? Lazima hapa duniani tu kubali kuongozwa na mwana kondoo, awe anakuwa mchungaji wetu, Psalms 23, 23, ili ndio tu appreciate atakapokuja mara pili kutu peleka huko katika mbingu mpya na nchi mpya. Pia huyu mwana kondoo ni kwa sababu yeye ni mwana kondoo. Ukisoma Revelation chapter 5 utasikia kwamba yeye ndiye alikuwa na uwezo wa kufungua ile mihuri, kile kitabu ambacho kilikuwa na mihuri saba. Si Yohana alilia sana Revelation chapter 5 alipoona hakuna mtu ambaye anaweza kufungua kile kitabu, lakini malaika akamwambia kwamba usilie, kuna mwana kondoo aliyechi ambaye anastahili kukifungua kile kitabu na kukisoma. Kwa hivyo Kristo ni kupitia kwa Kristo akiwa amechinjwa, anatuwezesha ku understand the prophecies. Hatuwezi kuelewa prophecy vizuri isipokuwa tuisome tukitumia Kristo and him crucified and also our intercessor. Pia kitu kibaki kidogo kimebaki sasa ni sisi tujiandae kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara pili. Ukisoma Revelation chapter 19 verse 7 to 9 nasema kwamba furahini nasi tukafuraha kwa sababu mke tufurahie karamu ya mwana kondoo kwa sababu mke wake amejiweka tayari. Na verse 9 anasema kwamba Ufunuo 19:9 amevikwa kuku, amepewa kutoa kitanzi nzuri ambacho kitani hicho kizuri ni matendo mazuri ya watakatifu. Kwa hivyo Kristo anatungojea sisi tukubali kuvikwa na mavazi yake ya Christ our righteousness, ili tukivikwa na mavazi ya Christ our righteousness, hiyo sasa majina yetu yanaandikwa katika kitabu cha kule Yerusalemu. Ndani ukisoma Revelation chapter 3 verse 12 tunasoma kuhusu ahadi ya kanisa la Philadelphia inasemekanaje? Ashindaye ataandikwa jina lani hapa? Jina la Mungu, jina la Yesu jipya na jina la mji wa Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni. Ufunuo 3 mstari wa 12. Mnaelewa sasa? Kwa hivyo inamaanishaje basi? Nani mwanakondoo hasa? Nani ambaye Yesu anaenda kuoa? Ni kanisa ama ni Yerusalemu ya mbinguni? Si ni Yerusalemu mbinguni? Kwa hivyo si Yerusalemu ya mbinguni ni ndiye Yesu anaenda kuoa. Ukisoma Revelation 21 verse 3, verse 2, 3 na pia verse 9 and 10 anasema kwamba nikaona mji wa Yerusalemu umeshuka kutoka mbinguni kama umepambwa kama bibi kwa ajili ya mumewe. Unaona sasa? Kwa hivyo nani bibi harusi? Ni Yerusalemu ya mbinguni. Lakini kuna uhusiano wa sisi ambao ni kanisa hapa duniani na Yerusalemu ya mbinguni. Uhusiano ni upi? Yerusalemu jina lake linaandikwa ndani hapo kwa forehead. Kwa hivyo sasa sisi tukiwa hapa duniani tunakuwa na jina la Jerusalem, na kwa sababu sasa tuko na tabia huko, basi tunapea Yesu nafasi apewe Jerusalem ambayo ndio the capital city. Kwa sasa nani amezuia Yerusalemu ipambwe kama mke wake, ipambwe vizuri kwa ajili ya mumewe? Ni watakatifu hapa duniani hawajajiandaa. Kwa hivyo tutakapojiandaa tukubali kuvikwa na mavazi ya Kristo, kitani nzuri, basi hiyo itapea mbingu nafasi Yerusalemu ifanye nini? Iweze kuoleka, iweze kupeanwa kwa Kristo. So sisi tumealikwa katika karamu ya mwana kondoo. Hata katika Mathayo chapter 22 kuna mfano ambaye alifanyia mwanawake harusi, akaenda kuwaita walioalikwa akakataa, bali walioalikwa alipoalikwa nyumba ikajaa, kukaonekana mtu ambaye hana nini. Kwa hivyo sisi ni watu ambao tunaitwa the called. Blessed are they that are called into the marriage supper of the Lamb. 144,000, they are called, faith, they are chosen and they are faith. We have been called.
Kwa hivyo let us strive to be faithful. Na tutakapokuwa faithful, basi tutaweza kupea Yesu nafasi. Fungu la mwisho, Yesu sasa anaonekana kama mwanakondoo, lakini sasa nataka msikize pia, anaitwa the Lion of Judah. Si anaitwa the Lion of Judah katika Revelation chapter 5? Angalia mahali anaitwa the Lion of Judah. Angalia verse 6, alafu nisome statement ya mwisho tumalizie.
5:5.
Inasemaje?
Inasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama,
usilie, tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda,
Simba aliye wa kabila ya Yuda, si shina la Daudi,
shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu
yeye ameshinda apate kufungua kile kitabu.
Na zile muhuri zake saba.
Kwa hivyo ni ukweli wanaenda kupigana na Yesu, wanaenda wafalme wa dunia wakishikana na dini wanaenda kupigana na Kristo in the person of the say, lakini watashinda ama watashindwa? Watashindwa, watashindwa, watashindwa. Hata saa hii wale ambao wamewahi jaribu kufanya, unajua siku hizi wachawi na hao sana sana kuwa wamejiweka wakfu kupigana na ufalme wa mbinguni na wanashindwa wakati wote, wanashindwa. Akina Kanyerere walijaribu kupigana na Wakristo especially wa Sabato, wakashindwa, wakashindwa. Walikuwa wanajaribu kupigana na Wasabato lakini malaika wanawapigania. Na mara mwisho sasa Kanyerere akidhani ya kwamba anaweza fanya wao wa Sabato, ilibidi aweze Yesu akuje kupigania Wasabato. Mkumbuke Kanyerere alikuwa amepewa uwezo mkubwa sana ya kufanya vita. Alikuwa wa 12 kutoka kwa Pope. Kwa hivyo alikuwa na ranki ya juu sana. Yeye alikuwa ni mchawi, alikuwa ni Illuminati, alikuwa anaingia kwa, unajua mtu mmoja ako na hizo three titles. Unafikiri mtu mchezo? Kwa hivyo alikuwa anapewa uwezo wote na shetani, lakini akiwa amepewa uwezo wote na shetani bado alishindwa kupigana na Wasaba mpaka alipoenda kuwaroga ikabidi Kristo akutane na yeye na malaika, akashikwa, sijui ni hapa ama ni hapa, akarushwa mbali sana, tena kurushwa huko tena, akafika mahali akarushwa tena mbali mpaka akateguka, hii kiuno kikateguka, mikono ikateguka. Lakini hapo ndipo aligutuka, akaona kwamba shetani sio Mungu vile alikuwa amedanganywa akiwa kule Tanganyika. Akaona kwamba, akakuja kuelewa kwamba kwa kweli kuna Yesu. Yesu wa Sabato ndiye huyu ndiye Mungu wa kweli. Hiyo sio iliyo shetani ambaye alikuwa ananidanganya. Maana alijaribu kuita shetani. Shetani anajua hawezi kushinda hii vita. Kwa hivyo shetani anatumia wanadamu wapigane vita ya Mungu. The battle of Armageddon, nataka msikie vizuri. Shetani vizuri anajua hawezi kuishi, lakini wanadamu ndio sasa hawajajua, sisi ndio hatujajua kwamba hatuwezi kupigana na Mungu. Hata wakati wa Jacob time of trouble huwa tunasomaje? Tunasoma kwamba watakatifu wakiwa watakuwa wanazungukwa na maje na watakuwa wanazungukwa na malaika. Alafu nyuma ya malaika wa Mungu kuna majeshi wao. Alafu nyuma ya majeshi wao kuna malaika wa mapepo na majini, demons. Kwa hivyo demons watajaribu kusukuma wanajeshi wa dunia kuwaangamiza hawa watakatifu, lakini nyuma ya watakatifu kutakuwa na ulinzi wa malaika. Unaona sasa? Lakini watakatifu hatakuwa wanaona malaika hawa, waovu hatakuwa wanaona malaika hawa. Unaona sasa? Kwa hivyo hii vita sasa mtujua kwamba imefika kwa wanadamu. Wafalme wa dunia ndio wanaenda kumaliza hii vita. Psalm chapter 2 verse 1, verse 2 anasemaje? Wafalme wa dunia wafanya nini? Wanataka kufanya vita na nani? Bwana na Masihi wa, wakisemaje? Tuvipasue vifungo vyao. Lakini yule ambaye ameketi katika kiti anafanya nini? Anacheka. Kwa hivyo tuelewe vita ya mwisho, shetani anatafuta kusukuma wafalme wa dunia waweze kucheza sehemu yao, lakini watashinda. Nataka hii statement ya mwisho. Kitabu cha Acts of the Apostles Kuna maana inasema kwamba kuna kitu kinaitwa the wrath of the Lamb. The wrath of the Lamb. Ufunuo 6:17 anasemaje kuhusu the wrath of the Lamb? The wrath of the Lamb.
For the great day of his wrath is come, and who shall be able to stand?
Ehe. Na Revelation chapter 14 verse 10 and 11.
The same shall drink of the wine of the wrath of God,
The same shall drink of the wine of the wrath of God,
which is poured out without mixture in the cup of the indignation,
ambayo inamwagwa bila kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake.
and he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels
Itamwagwa mbele ya mwana kondoo na mbele ya malaika watakatifu
and in the presence of the Lamb.
na mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
And the smoke of their torment
Kwa hivyo hii ni maanisha kwamba mapigo saba ya mwisho, mapigo saba ya mwisho. Kuna statement katika AA ndio natafuta nifuge nayo, ambayo dada yetu anasema kwamba Kristo anafananishwa lamb na pia lion, anafananishwa na lamb na pia lion, na anasema kwamba as a lion. Nani anaweza nitafutia hiyo statement? Iko katika AA. Andika tu lamb na lion, andika tu lamb na lion, itakuja hiyo statement, ndio nataka tufuge nayo, ambayo inaelezea sasa Kristo ataonyesha kwa waovu atakuwa kama sawa. Tusomee, acha tusomee hiyo tufuge nayo.
The Savior is presented before John
Ati Mwokozi, sikizeni hii tukimaliza nayo. Ati Mwokozi anaelezewa mbele ya Yohana
under the symbols of the Lamb of the tribe of Judah
kama mfano wa mwanakondoo wa kabila ya Yuda,
and of a lamb as it had been slain.
No, kama simba wa kabila ya Yuda na kama vile mwanakondoo ambaye alikuwa amekwisha chinjwa. Aha.
Ufunuo 5:5-6.
Ufunuo 5 verse 5 and 6.
These symbols represent the union of omnipotent power
Ati huu muunganiko unawakilisha union, ni muunganiko wa nguvu ya yote, omnipotent power, nguvu ya Mungu
and self-sacrificing love.
na upendo ambao unajitoa.
The Lion of Judah,
Simba wa Yuda,
so terrible to the rejectors of his grace,
unasikia, yule ambaye ni mkali sana kwa wale ambao wanakataa neema yake,
will be the Lamb of God to the obedient and faithful.
atakuwa ni kondoo wa Mungu kwa wale ambao ni watiifu na waaminifu. Aha.
The pillar of fire that speaks terror and wrath to the transgressors of God's law
Ati ile nguzo ya moto ambayo
speaks terror and
ilikuwa inatisha kwa mwenye dhambi
of God's law
kwa mvunja sheria za Mungu
is a token of light and mercy,
ni ishara ya upendo na rehema,
token of light
ni ishara ya nuru,
and mercy and deliverance to those who have kept.
rehema na ukombozi kwa wale ambao wameshika sheria ya Mungu.
The arm strong to smite the rebellious will be
Unasikia, mkono ambao ni mkali
to smite the rebellious
kuwapiga wale ambao ni waovu
will be strong to deliver the loyal.
itakuwa kali kuokoa walioamini.
Everyone who is faithful will be saved.
Yule yeyote ambaye atakuwa mwaminifu ataokolewa. Asante. Kwa hivyo Kristo hatuwezi kusema kwamba hata wale ambao watapigana na yeye atawanyamazia, lazima ataonyesha yeye he is omnipotent ya na atafanya kila ambayo sasa justice ina demand. Huyu muda wote amevumilia, lakini itafika wakati sasa ukisoma Psalms 119 verse 126 anasema kwamba it's time for thee, O Lord, to work, for they have made by thy law. Ni wakati wako wewe Bwana ufanye kazi, sababu wafanya nini? Wametagua sheria yako.
Kwa Mungu asaidie sana, atakuja, anakuja kutupigania na ataibuka kuwa mshindi.
Amen.
Amina. Tufunge nao bila mwisho. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya ile wazo ambalo umetupea hapa siku ya leo. Tunaomba utusaidie. Tunashukuru kwa sababu ya kutupea sadaka ambaye ni Pasaka wetu, ambaye ni Kristo, ambaye alitolewa kwa ajili yetu kama sadaka. Tungependa kuipokea sadaka hii, kumpokea Kristo moyoni kwa imani, awe mwokozi wa maisha. Tungependa pia utubatize upya na Roho wako. Tungependa kuzidi na kutafakari kuhusiana na msalaba wa Kristo wakati wote. Tungependa kuishi maisha ambayo ni ya utiifu, ambayo ni maisha ya Kristo, maisha ya kushika amri zote 10. Tungependa kujisalimisha kwa Kristo ili tuweze kutumika katika huduma yako, ili Kristo awe mchungaji wetu tukiwa hapa duniani. Tunaomba utusaidie hata sasa, wewe ni mchungaji Yesu, na tukasikia kwamba hata wakati wa mwisho tutakuwa salama ikiwa tutasimama pamoja na wewe. Tungependa kusimama na wewe kanisani Mlima Zayuni, tukiwa na jina la Mungu ambayo ni tabia yake, ambayo ni tabia ya unyenyekevu na uvumilivu mwingi sana, ili ukuja kutupigania wakati ulimwengu utakuja kinyume na sisi na ukuja kinyume na sheria zako, ukitafuta kufanya vita ya mwisho nawe. Baba, tunaomba tusaidie, tunaomba utujaze na Roho wako, uwe nasi na utukumbuke katika ufalme wako, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.